Naam, tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tunawashukuru sababu mumeamua kutusikiliza tena jioni hii, na nawashukuru waongozi wa kanisa kunipatia tena muda huu wa kutoa fundisho ya jioni hii ya leo. Basi tunawashukuru nyote, na leo tutajifunza kukomaa kiimani. Kukomaa kiimani. Unajua, imani ni kipaumbele chetu sisi kama Wakristo. Tukiwa na imani, tunaweza. Na leo wakati ninaona baadhi ya watu wengi wamefundishwa Mungu mwingine ambao mimi nadhani Mungu wangu si kama wale wengine ambao wanasania hivyo. Sababu mimi Mungu ambaye ninamjua kama baba. Ninamjua kama baba. Na unajisikiaje ukitembea na baba yako? Unajisikiaje ukiomba kitu fulani kwa baba yako? Hasa nikakumbuka kisa cha wana. Unajua, wakati mtoto mnatembea naye hata kwa miguu mkivuka barabara, hajali, sababu anajua nina baba ataangalia kusudi tupate kuvuka. Wewe ndio unakuwa kama jicho lake. Anajihisi vizuri sababu anajua nina protect ama nina baba ambaye ananiwekea ulinzi. Hasa mimi Mungu kwangu ni kama baba anayesema dhambi zako zitakapokuwa nyekundu kama damu, mpango wangu ni kukusafisha uwe mweupe kama theluji. Huo ndio mpango wa Mungu ninayemwamini. Huo ndio mpango wa Mungu ambaye mimi ninayeamini. Hiyo ni fungu iko kwenye Biblia. Na kuna wale ambao wamemjua Mungu ya kwamba yule ambaye anasema ya kwamba Mungu wako wewe ni yule asemaye yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo mbele ya Mungu. Ila mimi kwangu najua huyu Mungu ambaye mimi ninamwamini, ambaye ninamuomba, ni Mungu anayesema hata kabla haujazaliwa nilikuwa ninajua yote ambayo utatenda, yote ambayo utafanya. So hakuna kitu kitakachokuwa mpya kwangu, kitu ambacho wewe utakachotenda. Mungu anatujua vizuri sana. So ni Mungu ambaye alikuja kuokoa kila mtu, hana ubaguzi. Na tafadhali ndugu zangu, tuelewe ya kwamba hatuingii mbinguni kwa matendo yetu. Hiyo usahau kabisa. Si matendo yetu ndio inatuingiza mbinguni, hamna kitu kama hicho. Si matendo, sababu ukiangalia mwanadamu ni mwanadamu ambaye alizaliwa kwa dhambi. Tunafanya dhambi kila mara, na Mungu anasema kwamba niliwajua kabla hata hamjaja hapa duniani, kabla ulikuwa hata kwenye tumbo la mama yako nilikujua. So hakuna kitu mpya ambacho utafanya kishangaze Mungu. Hamna. Yeye ni Mungu wa rehema.
Unajua, wapo wengi ambao wamefundishwa ya kwamba Mungu yani wanamkamata kama mbabe hivi. Mungu anatusikiliza. Jihisi kuwa karibu sana na Mungu. Mungu hayuko mbali nasi, iko karibu, iko karibu, anatusikia. Anatusikia chochote tuombacho, anasikia. Iko karibu nasi. So leo tutasoma, nilipata fungu kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 17 fungu la 3. Linasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujae wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa nini? Wa milele ndio huu, wakujuae wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huu ndio uzima wa milele. Na tusisahau ya kwamba hii somo ni somo la kutukuza kiimani. Tambua watu wote wa dhamani waliomba kwa imani na vikatendeka. Waliongea na Mungu na Mungu akajibu. Kama Mtume Eliya aliomba kwa imani, moto ukashuka. So na hao ndio, licha kwamba ni baba wa imani, ila yeye pia ni mtu kama wewe na mimi. Sisi pia tukiwa na imani, tunajibiwa. Tunajibiwa. Mungu anatusikiliza. Ila unajua shetani hataki ujue hili kabisa, sababu amekuweka kwenye box na anakuonyesha ya kwamba ukitaka kumwomba Mungu ili akujibu uwe msafi, usiwe na dhambi lolote. Hamna. Mungu ni mwenye rehema, chochote uombacho na imani atakupea. Atakupa ukiwa tuna imani. Alikuja kuokoa ulimwengu. Ndio kwa maana wanatuambia ya kwamba Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee, ili yoyote amwaminiaye aokolewe. Mungu, hiyo ndio mpango wa Mungu kwetu. Anakuja kutusikiliza. Alikufa msalabani kwa ajili yako nami. Si matendo yetu mema ndiyo yanatupeleka mbinguni, hamna. Si matendo yetu mema ndiyo yanasababisha Mungu asikie ombi letu, hamna. Kuwa na imani, komaa kiimani. Imani iko kama level. Yaani ukiwa kwenye level ya kwanza utajifunza imani ili ufike kwenye level ya pili. Na utajuaje ya kwamba kweli kweli unakomaa kiimani? Mimi kuna kitu ambacho niliomba nikaona ya kwamba Mungu anatusikiliza. Mungu ni mwenye rehema, haijali dhambi zako, haijali ulifanya nini, haijali unatembea vipi na Mungu wako, haijali unasali kanisa gani. Mimi nilipoteza simu yangu, simu ndogo tu, simu nilipoteza. Hiyo simu mlikuwa vitu vya maana sana vya kikazi. Ni simu ndogo tu ambayo saa hizi hata ukienda dukani wanaiuza, sijui hata yanaweza kufika kwenye 20,000, sijui. Simu ndogo tu, hii simu ndogo. Ila mulikuwa sim card, hiyo sim card mulikuwa vitu vya muhimu sana. Nikashangaa mno. Nikasema, Baba, nina imani. Najua Ya kwamba mimi pia unanisikiliza. Haijalishi niko mtakatifu kivipi, ila nifanyie miujiza. Najua Mtume